Hatimaye wamekamilisha uchunguzi huo na kutoa taarifa yao, na wamesema baadhi ya mapendekezo ni kwamba lile kanisa la Good News International litajwe ama liorodheshwe miongoni mwa makundi ya uhalifu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu George Maringa.
Zaidi ya miezi 6 baada ya mswada kupitishwa na kuidhinishwa kuundwa kwa kamati maalum ya Seneti ili kuchunguza vifo vya Shakahola, kamati hiyo imetoa ripoti yake. Ripoti hiyo yenye kurasa 175 inatoa mapendekezo ambayo kamati hiyo inasema kuwa yana uwezo wa kuchanganua chimbuko la maafa ya Shakahola na kuzuia matukio kama hayo.
Ainuliwe Yesu.
Paul Nthenge Mackenzie alifika Shakahola mwaka 2020 baada ya kunyakua kwa njia isiyo halali ekari 800 za shamba linalomilikiwa na kampuni ya Chakama. Kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana sasa inataka mapendekezo yafuatayo kutekelezwa: Idara ya DCI kuchunguza uhusiano kati ya Paul Mackenzie na Ezekiel Odero na kutathmini uwezekano wa Ezekiel Odero kuhusika kwenye vifo vya Shakahola. Mamlaka ya mawasiliano kuunda mikakati na sheria ya kudhibiti vituo vya redio na runinga vinavyopeperusha matangazo ya kidini. Kuchunguza vitendo vya Paul Mackenzie na kumfungulia mashtaka rasmi kati ya kipindi cha siku 30 zijazo. Kuchunguza na kufurusha kutoka nchini mtu yeyote anayehusishwa na shirika la A Voice in the Desert au Jesus Christians linalohusishwa na Dave na Sherry McKay na kupiga marufuku kuingia kwao nchini Kenya. Kuendelea na mashtaka yaliyopo dhidi ya Paul Mackenzie na wengine watakaopatikana na hatia. Kufunga majengo ya kanisa la Good News International kote nchini. Kuchunguza na kufungulia mashtaka wamiliki wa kituo cha Good News. Kufunga mali zinazomilikiwa na Paul Mackenzie na fedha hizo kulipwa kama fidia kwa familia za waathiriwa. Kutangaza rasmi kanisa la Good News International na kituo cha Good News Limited kuwa vikundi vya uhalifu nchini. Kuchunguza yeyote atakayepiga picha au kurekodi video za dini ya Paul Mackenzie. Kupiga marufuku kanisa la Good News International na Paul Mackenzie kutojisajili chini ya shirika lolote lile nchini. Idara ya polisi kuchunguza na kuchukua hatua dhidi ya maafisa wote walioruhusu maafa ya Shakahola kushuhudiwa. Kufikia tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka huu, mili 428 ilikuwa imefukuliwa eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Inahofiwa kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka jinsi siku zinavyosonga. Itasalia kuonekana iwapo mapendekezo ya ripoti hiyo yatazingatiwa na ukweli kujulikana. George Maringa, TV47